Sasa sababu ni nini? Tukaona sababu ni kwamba Tanganyika iliacha mambo yake yote chini ya serikali ya muungano. Zanzibar ilikubali mambo machache. Kwa hiyo kwa mambo ya maendeleo haya, hii serikali ya muungano inashughulikia zaidi na mambo ya Tanganyika. Tukasema dawa ingekuwa ni kuwa mambo yote ya Zanzibar nayo yaje chini ya muungano. Maana yake ni kuwa na serikali moja. Lakini tukaona serikali moja haikubaliki, na hasa Wazanzibari hawataki serikali moja. So kwa njia hiyo haitaweza na haiwezekani kama mambo ya Zanzibar hayaji huku, itabaki hii serikali ya muungano ya mambo ya bara. Lakini wa bara nao wako wanalalamika, wanasema mambo yetu ndiyo yako chini ya muungano, Zanzibar wako huru, wanafanya mambo yao, sisi hatuhusishwi na maendeleo ya Zanzibar. Tuna wabunge 357, 77 wanatoka Zanzibar, wenyewe wana uhuru, wanazunguka nchi hii, wanakagua miradi, wengine wanakuwa wenye viti, wanakwenda kuwaelekeza watendaji wa bara wafanye nini, lakini hakuna mbunge wa bara ambaye anakwenda Zanzibar.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.